Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi watu wengi sana wanaiongelea kupitia ukurasa wa Instagram au mitandao ya kijamii minginezo ni stori ambayo inamhusu Stamina, au sio, kuhusiana na ule wimbo wake ambao jana aliweza kutoa, wimbo ambao unaitwa Asiwaze. Sasa huu wimbo design kama anaimba kuhusiana na ndoa yake kuvunjika, kwa sababu watu wengi tulikuwa tufahamu hilo swala, ila ameweza kutujuza kupitia wimbo wake huo wa Asiwaze. Na mle ndani ameimba mashairi mengi sana ambayo design kama watu wengi ameweza kuwagusa na kila mtu kuongea nini ambacho anakitazamia au nini ambacho anakiona kwenye wimbo wa Stamina. Wapo ambao walidai kwamba ule wimbo design kama unakatisha tamaa vijana ambao wanaenda kuoa kwa sababu wanawake wengi wanaonekana sasa si waaminifu. Lakini kuna mstari mmoja hivi ambao alisema kwamba yeye mke wake aliweza kuchepuka kwa mchezaji wa Simba, au sio? Sasa watu wengi pia wakataka kumjua, je, mchezaji wa Simba ni nani? Lakini pia watu tulikuwa tunataka kujua, je, mke wake chanzo cha kumwacha Stamina ni kipi? Ni kutoka kweli kimapenzi na mchezaji wa Simba au ni nini? Sasa Mwijaku amekuja kuongea vitu fulani hivi ambavyo watu wengi tulikuwa tuvifahamu kuhusiana na huu wimbo wa Stamina. At the same time ametoa kama ushauri fulani hivi kwa Stamina kwamba aupokee asiupokee, lakini yeye kashatoa ushauri, au sio? Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Mwijaku amesema kwamba kwanza ameposti picha ambayo tunamwona hapo Stamina, at the same time yupo na Roma, manake hapo ni kipindi wanafunga ndoa. Alafu Mwijaku akaandika pale chini kwamba brother Stamina, uyapokee yote nitakayokuambia, hata kama usipoyapenda jaribu kuyaelewa. Unaona ndivyo alivyoanza hivyo kwamba brother Stamina, uyapokee yote ninayokuambia, hata kama usipoyapenda basi jaribu kuyaelewa. Nyakati nzuri na tamu zinazidi kupotea na wanaume bora na watundu wa mawazo na vitendo wanazidi kupotea. Tunazidi kuwa na idadi kubwa ya wanaume wadhaifu wanaolalamika na wanyonge wenye mbwembwe na sifa ambazo sio zao. Unaona Akasema kwamba dear brother, ukiachwa na mwanamke haina haja kutangaza kauli mbiu za hakuna mwanamke bora siku hizi, wala hakuna mapenzi ya dhati, na kwenye mitandao ya kijamii au social media, radio tofauti tofauti, si sehemu sahihi ya kueneza maneno ya kulaumu wanawake unapoachwa. Akaendelea akasema kwamba dear brother, kama wanawake wanakusumbua kwenye mahusiano, ni muda mwafaka wa kujitenga na kujitathmini juu ya wanawake, na ni muda wa kuwekeza kwenye mianya ya kutafuta pesa. Unaona, kama wanawake wanamsumbua Stamina kwenye swala zima la mahusiano, ni muda sahihi, ni muda mwafaka kwake wa kuwekeza sana kwenye mianya ya kutafuta pesa. Manake kama ni kuimba, aimbe sana. Akaendelea akasema kwamba ukiachwa, kubali kuwa umeachwa kwa sababu zake mwenyewe mwanamke, na kutafuta mbinu nzuri ya kutibu moyo wako. Epukana na kulalamika kila kuchwa kuwa wanawake hawana mapenzi ya dhati. Unaona kwamba kama mwanamke amekuacha basi amekuacha kwa sababu zake mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa utafute mbinu tofauti tofauti za kuweza kutibu moyo wako, na sio masaa au sio fursa sasa kwako ya kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kusema kwamba hakuna mapenzi ya dhati. Tatizo letu sisi vijana wa kiume tunapenda sana mipira iliyokufa, mitelemko, yani finished products. Tunapenda sana wanawake wazuri, warembo, wenye swaga, ila hatujui urembo wao umetunzwaje. Wapo wanawake ambao ni low profile, wanakabiliana na kila hali na kila aina mazingira, ila hao huwa tunawaona ni washamba. Unaona kwamba tatizo letu sisi vijana wengi wa kiume design kama tunapenda sana wale wanawake ambao ni warembo, yeye anawaita finished products, au sio? Alafu akasema kwamba warembo wazuri wenye swaga zao mjini, wenye mashauzi na vitu kama vile, lakini hatujui kwamba urembo wao umetunzwaje. Lakini akadai kwamba wapo wanawake ambao ni low profile, manake ni wanawake ambao hawana majina mjini, yani hana kiwango, hana ustaa wote ule, lakini wengi aga tunaona hao ni washamba. Akaendelea akasema kwamba kuwa mwanaume kwa ubongo na kwa moyo kuweza kukabiliana na changamoto za maisha, na moja kati ya kigezo kikubwa cha kuwa mwanaume ni kuwa na kifua cha kutunza siri, kutolalamika na ubongo wa kutafuta pesa. Unaona kwamba anatakiwa awe ni mwanaume ambaye anakabiliana na changamoto. Unaona, kwa hiyo Stamina anatakiwa awe ni mwanaume mwenye moyo wa kukabiliana na changamoto kwenye kila aina ya maisha ambayo anapitia, lakini at the same time kuwa mwanaume ambaye ana ubongo wa kutafuta pesa, au sio?
Akaendelea akasema kwamba wanawake bora na watamu wapo wengi tu kila mahali, ila wanapatikana kwa njia ya sala na maombi, sababu hakuna mwanadamu aliyemwomba Mungu ampe mke mwema akapata majonzi na simanzi kwenye ndoa yake. Ndoa huanza na Mungu na huisha na Mungu. Unaona kwamba wanawake bora wapo, wanawake wazuri wapo, wanawake warembo wapo, wanawake ambao wana shape wapo, ila sasa hawana majina, na hata kama wana majina ila wanapatikana kwa sala, au sio? Wanapatikana kwa sala na maombi. Na anadai kwamba hauwezi ukamuomba Mungu mke mwema akakupa majonzi na simanzi kwenye ndoa yako. Akaendelea akasema kwamba muombe Mungu akupe mke mwema na sio kutafuta dem bora kwa jicho lako na akili yako, badala ya kuomba mke mwema kwa Mungu. Unaona kwamba inatakiwa umuombe Mungu akupe mke mwema na sio kutumia macho au kutumia jicho lako kutafuta mke bora kwa kutazama uzuri, kwa kutazama urembo, kwa kutazama star. Akaendelea akasema kwamba na ukiachwa na Slay Queen, kubali yaishe. Slay Queen atabaki kuwa Slay Queen tu, wala hagusi kabisa level za wife material. Acha kulalamika, man up my brother. Unaona kwamba Slay Queen atabaki kuwa Slay Queen tu. Kwa hiyo ukiachwa na Slay Queen kubali yaishe, na sio kuanza kutunga nyimbo mbalimbali na kuziposti kwenye ukurasa wa Instagram au kuziposti kwenye YouTube kama ambavyo amefanya Stamina. Akasema kwamba Slay Queen atabaki kuwa Slay Queen tu na hatafika level za wife material. Akamalizia akasema kwamba man up my brother, hashtag ask Mwijaku, hashtag atufundishi. Unaona atukufundishi. Sasa baada ya kuandika ule ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, comment za watu ni nyingi sana kuhusiana na kile kitu ambacho Mwijaku ameweza kukitoa. Wa kwanza anasema kwamba ukiachwa utajua nini maana ya mapenzi. Leo umeyaona kwa Stamina, leo unamuona Stamina kama hana akili, ipo siku itakuja kwako. Kwamba design kama akiachwa Mwijaku na yeye na mpenzi wake au mke wake, hapo ndo atajua nini maana ya mapenzi. Leo Stamina anamuona kama mtu ambaye hana akili, anaimba nyimbo za kuambia wanawake kwamba hawana mapenzi ya dhati, hakuna mwanamke bora duniani. Na akasema kwamba moja kati ya interview ambayo Stamina ameweza kusema ni kwamba katika kipengele ambacho hadi leo mpaka mapadri wanakipinga au hawakiamini ni kudumu na mwanamke maisha yako yote. Kwamba Stamina haamini kwamba hicho kipengele kipo. That's why yeye ameweza kuachana na mke wake na vipengele kama hivyo walikuwa wanaambiwa kanisani, au sio? Kwamba mvumiliane kwenye shida na raha, mfe mzikane na vitu kama vile. Kuna mwingine anasema kwamba mimi mwenyewe nimemshangaa sana huyu jamaa, manake Mwijaku. Sasa huo sio ushauri wa kisaikolojia. A good psychologist anavaa viatu vya mhusika anayetaka kumpa ushauri, kisha anatambua kuwa hatua aliyochukua Stamina ni hatua ya kumpa relief. Sasa Stamina alichokifanya ni kujipiga kifua, nasi tunatakiwa kumpiga kifua kwa kiburi kuwa yes you can. Unaona kwamba huyu jamaa anasema kwamba kitu ambacho Stamina amekifanya ni kujipiga kifua kwamba mimi naweza nikaishi bila mwanamke ijapokuwa nimeachwa na vitu kama vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikiimba ili kujipa moyo kwamba anaweza, au sio? Kwa hiyo huyu jamaa anasema kwamba mwanasaikolojia mzuri lazima anavaa kiatu cha mhusika kwanza kabla ya kumpa ushauri, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba a good psychologist anavaa viatu vya mhusika anayetaka kumshauri, kisha anatambua kuwa Stamina hatua ambayo amechukua ni hatua ya kumpa relief au ni hatua ambayo imempa relief. Kuna mwingine anasema kwamba wewe ni mkubwa wangu kwa umri mkubwa sana, lakini caption yako ni utumbo mtupu, yani pumba. Hakuna ushauri ambao Stamina anaweza akauchukua. Nyanya mbichi kabisa wewe. Kwamba design kama watu wanaonekana kutomkubali Mwijaku kwa kile kitu ambacho amekiandika, au sio? Ya kwamba kitu ambacho amekifanya au kitu ambacho amekisema ni pumba mtupu, yani hakuna chochote kile ambacho kakiandika, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba mwanzo nilitaka kutoelewa unachosema, ila mwisho nikagundua you are genius in this marriage conditions. Nimekuelewa sana kaka. Unaona mwingine akaja akasema kwamba nimempigia simu Stamina, simu hajapokea, ngoja nitamtafuta kwake baadaye. Kuna mwingine akasema kwamba mzee mwenzangu na kutafuta mno, hicho kitabu toleo la ngapi? Kwamba ule ujumbe ambao akamwandikia Stamina hapo ni kitabu cha toleo la ngapi? Mwijaku akaja akasema kwamba Inaitwa Love of My Wife, Love of My Wife, page namba 225 mstari wa 8 mpaka wa 10. Somo safi kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba kwa mara ya kwanza Mwijaku kaongea Slay Queen atabaki kuwa Slay Queen, wala hagusi kabisa level ya wife material. Kwamba kwa mara ya kwanza Mwijaku kaonekana kuongea Slay Queen atabaki kuwa Slay Queen, wala hagusi kabisa level ya wife material. Mwijaku akasema okay, tuko pamoja. Kuna mwingine akasema kwamba azingatie sana hicho kipengele cha mipira iliyokufa, yani arudie kukisoma sana, maana mawaifu material wapo. Unaona kwamba design kama Stamina aendelee sana au agusie sana kile kipengele cha kwamba wanaume wa sasa hivi wanapenda sana mipira iliyokufa, wanapenda sana wanawake warembo, wanapenda yani zile finished products. Unaona kwamba design kama wanawaacha wale ambao ni low profile, yani manake wanawake wa shamba. Sasa anasema huyu kwamba azingatie sana hicho kipengele na ajue kwamba mawaifu material wapo. Kuna mwingine akasema kwamba nilikuwa sikuelewi, lakini leo nimekuelewa. Wewe ni mtu wa namna gani? Unaona design kama huyu hapa alikuwa hamuelewi, unaona, lakini leo kamuelewa kwamba Mwijaku ni mtu wa namna gani. Kuna mwingine akasema kwamba tatizo maneno yenu ya busara hayaendani na matendo yenu. Unaona kuna mwingine Mwijaku akaja akasema kwamba jifunze kupitia matendo ya ndoa yangu. Unaona kwamba ajifunze huyu aliyesema kwamba maneno yao au maneno ya Mwijaku hayaendani na matendo. Mwijaku akaja akasema kwamba huyu jamaa anatakiwa ajifunze kupitia matendo ya ndoa yake, au sio? Maanake Mwijaku anavyoonekana kwamba anampenda sana mke wake. Kuna mwingine akasema kwamba hii inaitwa chungu tamu lakini inaponya wengi. Naona kwamba inaitwa chungu tamu lakini inaponya wengi. Yeah, design kama ameweza kukubali ujumbe ambao Bwana Mwijaku kaweza kuandika pale juu. Sasa huyu hapa anasema kwamba ni chungu lakini ni tamu, kwa sababu ni chungu ukiwa unaisoma na ukiwa mgumu kuielewa, au ni chungu endapo ukiisoma na ikakugusa, lakini ni tamu kwa sababu inaweza ikakuponya matatizo mbalimbali kwenye ndoa yako. Kuna mwingine akasema kwamba well said bro, hakika si kila mwanamke ana sifa za kuwa mke, kama ilivyo kwa sisi wanaume pia. Si kila mwanaume ana sifa za kuwa mme, au sio? Kwamba sio kila mwanamke ana sifa za kuwa mke na sio kila mwanaume ana sifa za kuwa mume, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wachache ndo watakuelewa, tafuta pepo baba. Ya kwamba wachache watamuelewa Mwijaku, lakini wengi design kama watamuelewa. Kuna mwingine akasema kwamba brother, ni kweli kabisa, ni wakati wa kuacha kuhangaika na maslahi queen. Mke bora hayupo kwenye social media. Mke bora hamkuti kapiga picha kajibinua kaposti. Mke bora hamkuti anapendeza kwa ajili ya kutoka out. Mke bora umkuti kajitongozesha kwa mwanaume alafu anasema yeye ndo anamtaka, yeye hawataki, anachati nao tu. Mke bora haumkuti anachati usiku kucha, wala mke bora hajibizani na mumewe. Naona kwa comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzidondosha hapa. Una maoni gani kuhusiana na ujumbe wa Bwana Mwijaku? Wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether, shusha comment yako hapo chini na utapita nao. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily.